Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, huruma, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu, wanipa nguvu, hata nikichoka, hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, huruma, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
Ayawi ayawi yamekuwa. Niko katika chuo cha Biblia cha West Bible College kinachopatikana hapa Tabora, na leo ikiwa ni mahafali ya saba ya chuo hiki, na kama unavyoona nyuma yangu tayari wahitimu wameshaanza kujipanga sasa kuanza maandamano kuelekea katika ukumbi ambao watakuwa wakifanyia mahafali hii. Ni kusihi mtazamaji wetu ambao unatufuatilia kupitia channel ya NYTV, fuatilia tukio hili kupitia channel pendwa yako ya NYTV uweze kupata tukio hili mubashara kabisa kupitia chombo chako bora cha matangazo cha NYTV.
Mashujaa.
Wachunga walishe kundi lako.
Astahili, hapana tutamka, lakini waweza kutufanya tayari.
Amen. Mungu akubariki kwa wewe uliyefika mahali hapa. Basi kabla hatujaendelea, ninapenda nimuinue mkuu wetu wa chuo kwa ajili ya kuunda kusanyiko. Karibu.
Mpendwa mgeni rasmi, sasa naomba nikualike uweze kuunda rasmi mkusanyiko wa mahafali ya 7 ya Western Bible College katika ngazi mbalimbali kwa minajili ya kutunuku tuzo za astashahada ya ualimu wa huduma ya mtoto na elimu ya awali, stashahada ya Biblia na huduma za kanisa.
Kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kiongozi wa kanda ya Magharibi, kwa niaba ya mgeni rasmi, ninaunda kusanyiko hili kuwa mahafali ya 7 ya Western Bible College katika ngazi mbalimbali katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Basi kusanyiko letu limeshaundwa rasmi, na kwa nafasi hii ninaomba tukafungue kwa maombi. Namuomba baba yetu Askofu Mungu wa Makundi, utaenda kuomba na kufungua.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya muda mzuri ambao hakika uliupanga na umetokea. Ninakutukuza na kuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu wa mipango. Tazama kusanyiko hili ambalo machoni kwako ni kusanyiko bora ambalo Bwana Mungu lilinuia na ambalo umelikusudia mema ya kazi yako. Mioyo shukrani sana kwa sababu ya neema hii kushiriki pamoja kwenye mahafali hii. Basi naacha yote mikononi mwako nikiomba katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Wote tushangilie Mungu wetu. Praise team, tutapiga ibada nzuri hapa ya kusifu kwa dakika kadhaa, na baada ya hapo tutaendelea. Praise.
Mungu akubariki sana. Mpendwa mgeni rasmi pamoja na wapendwa wajumbe wa bodi, wapendwa viongozi wa jimbo pamoja na kamati zenu, wapendwa wachungaji waalikwa pamoja na kamati zenu, wapendwa viongozi wa sehemu, ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa shukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake, na naomba nikuletee utambulisho kama ifuatavyo. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe watu ambao wamesababisha tukio hili liwepo, na hawa si wengine, ni watu wa muhimu sana, wahitimu wetu wa mahafali ya 7 ya mwaka huu wa 2025. Tafadhali naomba wahitimu wote msimame mpunge mikono. Basi hawa ndio maharusi waliotukusanya. Naomba tuketi.
Mungu awabariki sana. Makutano, naomba tuwe tunawapigia makofi, tunamshangilia Mungu. Hatuko msibani, tuko kwenye sherehe za furaha. Jamani, amina. Ehe. Lakini pia kipekee naomba niwatambulishe hapa, mpendwa mgeni rasmi na wageni wote, mnaona idadi kubwa ya wahitimu wetu ni wanaume, lakini pia tuna wanawake wachache. Kwa hiyo tuna wake za wahitimu, lakini pia tuna waume za wahitimu, watu ambao walikuwa wanavumilia wakati hawa watumishi wa Mungu wako hapa chuoni. Kwa hiyo wewe kama ni mke wa mhitimu au ni mume wa mhitimu, popote pale ulipokaa, naomba usimame upunge mkono. Asante sana. Mungu awabariki sana. Naomba tuketi. Na wakati huu naomba niwatambulishe kipekee watumishi wa Mungu, wanafunzi wanaobaki. Hawa wanaomaliza ni wale waliokuwa mwaka wa tatu, lakini tuna wanafunzi wa mwaka wa pili pamoja na mwaka wa kwanza ambao wamebaki. Naomba popote pale mlipo msimame, mpunge mikono. Ehe. Asante sana, hao ni wanafunzi. Lakini pia tuliwaalika washirika wasio wanafunzi wanaoabudu kwenye kanisa hili na wa makanisa mengine. Popote pale mlipo ninyi mliowahi, naomba msimame, mpunge mikono washirika. Ehe, asante sana. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee naomba nitambue uwepo wa wanakwaya, kwaya yetu ya Peace and Love kutoka Kitete Christian Center. Naomba popote pale mlipo msimame, mpunge mikono. Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia naomba niwatambulishe viongozi wa jimbo na kamati zao, viongozi wa sehemu pamoja na kamati zao. Popote pale mlipo naomba msimame mtu. Amen. Mungu awabariki sana. Na chuo hiki ni chuo cha Biblia, kina walimu, kina wafanyakazi wasio walimu. Kwa naomba sasa niwatambulishe walimu wanaotumiwa na Mungu kuandaa watumishi ambao leo hii wako mbele yetu na wanahitimu. Kwa hiyo naomba walimu wote, naomba tusimame mahali mlipo, walimu pamoja na wake zenu. Wake za walimu. Sasa ni vema mkawafahamu hawa walimu. Kulia kwangu ni mwalimu wa taaluma, naomba awasalimie, apunge mkono. Huyo ndio mwalimu wetu mshauri wa taaluma. Lakini MC wetu ambaye anatuongoza yeye ni mwalimu Elia Simbeye pamoja na mke wake, naomba wapungie mkono hao hapo. Alafu anayefuata ni business manager wetu mwalimu Barnabas Chambo pamoja na mama mchungaji, naomba wawasalimie. Anayefuata ni mwalimu wa huduma ya mtoto anaitwa mwalimu Naomi, naomba wasalimie. Na nyuma yangu hapa mimi ninayeongea ni mchungaji Johnifat Mwangira, na kwa neema ya Mungu ndiye mkuu wa chuo hiki kwa sasa hapa. Na nyuma yangu kuna mke wangu ambaye naye ni mwalimu wa huduma ya mtoto, naomba awapungie mkono huyo hapo. Lakini pia tuna walimu wengine wawili ambao hawapo hapa. Tuna mwalimu Apolinari Gevas, yeye ndiye msajili wa chuo chetu. Yeye mwaka huu na yeye ni mhitimu, alikuwa anasoma shahada ya uzamili pale Dodoma, na Mungu akipenda kesho kutwa atahitimu. Hivi ninavyozungumza yuko safarini kwenda Dodoma. Lakini pia tunaye mshauri wa wanafunzi anayeitwa mwalimu Lotarius Kinda. Yeye ni mlezi wa wanafunzi au mshauri wa wanafunzi. Yeye alipatwa na msiba, kwa hiyo hatunaye mahali hapa. Kwa hiyo hiki chuo kinaundwa na walimu 8. Kwa hiyo Mungu awabariki sana walimu, naomba tuketi. Lakini pia chuo hiki kina wafanyakazi wasio walimu. Naomba popote mlipo wafanyakazi msio walimu, kama mpo naomba msimame. Mwingine kama unavyofahamu ni makamanda wako kwenye saiti zao, na wengine ni wapishi wako jikoni, Na wengine ni wafanyakazi wa ofisini wanaendelea na majukumu mengine. Baada ya kusema maneno hayo, kuna watumishi wa Mungu ambao tuliwaalika, wageni mbalimbali. Tulialika wakuu wa shule zinazotuzunguka, mwenyekiti wa CCM wa kata ya Ilolangulu, tulialika maafisa watendaji wa vijiji na kata, lakini pia tulialika wachungaji mbalimbali, wachungaji na viti vyao viko pale vya kijani. Kwa hiyo kama mmeshafika, karibuni sana, msimame. Ehe, Mungu awabariki sana. Basi baada ya kutambulisha hao, sasa huku meza kuu huku tunaye mgeni rasmi wa mahafali ya saba ambaye atapata nafasi ya kutusalimia baadaye, ana nafasi yake, lakini kipekee sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa kanda aweze kuwatambulisha wajumbe wa bodi ya chuo wanaowakilisha bodi. Kwa sababu ya hali iliyokuwepo, kanda yetu ya magharibi ina majimbo 12, na kwa sababu ya hali ilivyokuwa tumelazimika kuahirisha kidogo kikao chetu cha bodi. Tutakifanya baada ya sherehe hizi, lakini tunamshukuru Mungu tuna wawakilishi wa bodi ya chuo chetu, na sasa ni heshima yangu nimkaribishe mwenyekiti wa kanda na mwenyekiti wa bodi aweze kuwatambulisha wajumbe wa bodi. Karibu.
Kwa chuo, nichukue nafasi hii sasa kutambulisha wa maaskofu wa majimbo wanaunda kanda hii ya Magharibi. Nianze na mimi niliyesimama ni Askofu Mbawi wa jimbo la Tabora Magharibi, ndiye mwenyekiti wa bodi hii ya chuo na kanda ya Magharibi. Na hapa ninao maaskofu wenzangu ambao tumekuja kwa uwakilishi. Kushoto kwangu ninaye Askofu Evukie wa jimbo la Tabora Kati, naomba wapunge mkono. Pia tunaye mwenyekiti wa bodi ambaye amemaliza muda wake na mwenyekiti wa kanda, naye ni askofu wa jimbo la Shinyanga Kusini Kaskazini, sore, mzee wetu Mugo Makundi, naomba asimame apunge mkono. Asante. Kama alivyosema mkuu wa chuo, tunao maaskofu wengine kama 8 hawapo hapa kwa sababu ya hali ya usafiri ilivyo kwenye nchi yetu, ila sisi tumekuja kuungana nanyi kwenye mahafali hii. Bwana wabariki sana, asanteni sana.
Amen. Labda tu kwa heshima nimsimamishe tu mgeni rasmi awapungie mkono tu, hata sema na namuona ana mama, halafu atasema baadaye. Karibu. Basi anaitwa nani mtamsikia baadaye. Mungu awabariki sana. Naomba nirudishe. Nafikiri sidhani kama kuna mtu sijamtambulisha. Nakumbuka meza hii nimeshatambulisha. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Wokovu. Wakainuka kwa nguvu moja, wakahubiri Injili, tena Injili iliyo hai yenye kuleta wokovu.
Wakisema tubuni dhambi, mkabatizwe kwa jina la Yesu, mkatakaswe dhambi zenu, Roho wa Bwana awe ndani yenu. Wakisema tubuni dhambi,
Dr. Barnabas Tokambali kwa kutuletea chuo kizuri cha Western Bible College kanda ya Magharibi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.